Yule kijana akasema, "Bwana wangu, usiondoke, tuondoke wote. Na mimi niende uende." Akasema, "Hapana, usipande mchongoni, baki hapa hapa, waambie ndugu zako habari za uwezo wa Mungu, habari zilizokupa uwezo wa Mungu, waambie uwezo wa Mungu, waambie uwezo wa Mungu, waambie uwezo wa Mungu na matendo makubwa yaliyofanyika kwako."
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Punga mkono wako juu namna hii mahali ulipo. Punga mkono wako juu namna hii mahali ulipo. Yesu ni jina kubwa linalopita majina yote.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule kijana akaondoka akawaambia watu ukuu wa Mungu, na watu walikuwa wakimtazama wakastaajabu ya matendo ya ajabu.
Ndio.
Hiyo ndiyo habari njema.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi iliyomleta Yesu Kristo duniani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mahali paliposhindikana, Yesu amesababisha pashindikane.
Hallelujah.
Palipopinda anapanyosha.
Amina.
Kwenye mlima anapiga square. Wewe Bwana, hebu mpigie huyu Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amina.
Na uweza huu unapatikana kwa wale waliokoka peke yake. Mamlaka hiyo inapatikana kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Amewapa mamlaka wote waliokoka. Punga mkono wako juu namna hii. Mwambie jirani yako umepewa mamlaka kama una Yesu.
Hallelujah.
Mwambie umepewa mamlaka kama una Yesu ndani. Wanakwaya fulani kama kuja pale Sumbawanga karibu na ziwani kule Tanganyika. Mhubiri wao mmoja fika pale jukwaa kubwa, weka maspika yao, wakaanza kuhubiri, sema wachawi. Wajamaa anapiga tu kwenye rada zao, anasema wachawi, wachawi, hey, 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 hey. Majamaa akasema hamna shida, yanaseti tu start huko. Yameshika spana kwa cheki damu. Ile jamaa anaingia kwenye 18 akasema hamna shida. Yakarusha wavu, funga kama miguu kwenye mkono katika ulimwengu wa roho. Yana ndio hey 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 usiku.
Hey.
Kiwa na Yesu wa kuvaa shingoni, Sumbawanga usikanyage. Utaacha mpunga wako bure. Punga mkono wako juu namna hii. Nakwambia usiku. Shangaa yule mwenyeji. Chukua niambie tu, nilicheka nikavunjika mbavu. Mwingine rafiki yangu Joseph hapa, baba yangu askofu hapa namkumbuka. Wamerusha mchanga kwenye macho. Niambia rafiki yangu komaa, wengine wanatoa maji ya mawe. Nimwambia njoo tupige maombi, anasema anajua ni mchanga tu wa plasta. Ambia haya semaga mchanga wa plasta. Nenda Ikonda, anasema tuone kitu. Nenda sijui Gogo, hamna kitu. Nenda sijui wapi, hamna kitu. Jicho jekundu. Utovu umeanza kuwa kwenye jicho. Kisoma Biblia namna hii haionekani vizuri. Hapa kia namna hii. Haya, nikarudisha mahali pake pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza wakaanza na mhubiri. Mhubiri alikuwa anasema alikuwa na kikoi kama amejifunga kikoi fulani na briefcase yake. Wachawi walikuwa wana nidhamu, hawataki apoteze mtu kitu chake. Wakambeba na briefcase yake na kikoi, wakamlaza ziwani pembeni, piga usingizi pale.
Wow!
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kama unafikiri ni utani wa ulio Sinai, walikujaga mwaka moja. Sasa ilikuwa soda za Pepsi zile. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Walipambana mpaka ikaeleweka, nikasema safi, hii iko vizuri. Waliokuwepo punga mkono juu namna hii kipindi kile. Yesu makomando wa Yesu. Bwana Yesu napewe sifa sana. Tafuta mhubiri haonekani. Tafuta mhubiri haonekani.
Huku na kule. Mama mmoja akakwenda ziwani kwenda kutafuta nani samaki. Tangazo lilikuwa kule maeneo. Wakasema jamani, kuna mtu tumemkuta ziwani, sijui amekufa haijulikani, lakini amelala, amejifunika na kikoi, briefcase iko pembeni. Na kwa sababu tukipotelewa na mtu kwenye kijiji lazima serikali ifahamu. Kwa hiyo tangazo lilikuwa limeenda kule, mwenyekiti wa kitongoji, tumepotelewa na mtu. Sasa hata kusema mhubiri, sijui alisema mhubiri, anajua mwenyewe kwamba ni mgeni wangu wa kawaida, anajua mwenyewe. Watu ni kuondoka. Kufika kule pasta anapiga usingizi 444, briefcase iko pale. Tumishi. Nataka nikwambie hivi, alipofanikiwa kurudi nyumbani kwa mwenyeji wake ni kuchukua vile kwa imesalia, anasema baba, naomba tafuta mhubiri mwingine, mimi nafikiri niishie hapa niende. Hiyo inaitwa Sumbawanga. Hakuna uchawi wa kuvunga na manati kule. Kule ni keshi keshi mnamalizana. Hiho. Bwana Yesu na apewe sifa sana tuliye naye. Wewe uliye na Yesu punga mkono wako juu namna hii. Nakwambia sikutanii, mkutano uliishia pale, wakafunga, wakailisha, wakaondoka. Bwana Yesu na apewe sifa sana.
Amen.
Tulienda kufanya mkutano eneo fulani, wakafikiri ni wale wale. Jambo la kwanza zikaja nyuki. Nyuki huyo ameingia, huyo amejaa. Nikawaambia wapendwa, nikawaambia hawa sio nyuki, hawa ni watu tunanyoka nao. Nikawaambia hawa walioko hapa vijana, zungukeni spika hizo, ninyi pale zunguka. Kama wewe ni mwoga wa nyuki za namna hiyo, nyumbani kulala. Wabaki makamanda hapa, maana wengine mabingwa tu wa step huko ndio wamebobea kupambana na nguvu za giza. Anasema mimi sina kipaji. Nani mwenye kipaji? Hakuna kipaji. Kila mmoja aliyeokoka amepewa mamlaka. Kukanyaga nyoka. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kila mmoja amepewa mamlaka hiyo. Na mamlaka hiyo inapatikana kwa waliokoka peke yake. Ndio. Hata uvae vazi refu limetulia linapanga 80, ukapiga magoti ya unyenyekevu wakati wa ibada, kama Yesu hayupo ndani ni sifuri. Kuja mama mmoja pale kanisani amepata habari za Bethlehem Christian. Aha, nilisahau baba jina la kanisa, nimekumbuka sasa pale mwishoni. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Linaitwa Bethlehem Christian Center. Juzi hapa alipokuja Sumbawanga ameongezea pale chini bonde la baraka, na tumeziona baraka kweli kweli. Yaani Yesu kashuka mzima mzima. Yaani baba alipokuja, alikuja bonge na maupako yakamwagika pale, watu watembea kifua mbele. Akaja amekumbuka habari za pale, akasema nimemsikia Yesu anayehubiriwa pale anafanya maajabu. Wakamleta yule mama ni kichaa, kuna ndugu zake watatu wanatia huruma. Yule mama na watoto wanne anatia huruma, yaani ni ana miaka 3 hali wala hanywi, hakondi. Miaka 3. Hasa usicheze na mashetani.
Tata.
Echo.
Nguvu za giza huwezi kupambana nazo kwa ujanja wako.
Wala kwa elimu yako, wala kwa dini yako, ila ni kwa mamlaka tuliyopewa ya Yesu Kristo Mnazareti. Tunasimama huko. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nikawaambia, mnamtaka Yesu? Nikaanza na wazima kwanza, yule mwingine si marehemu mtarajiwa. Nikaanza na hawa wazima waliomleta. Mmeokoka? Hapana, tunasali. Sasa mbona mnanichanganya? Kwa kweli hapana, tujaokoka, tunasali. Kwa hiyo shida yenu nini? Tumesikia kwamba Yesu anaponya, kwa hiyo tumekuja hapa ndugu yetu aombewe apone. Ndio shida yenu ndio. Nikaambia sasa ndugu zangu, mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi sio mganga wa kienyeji kwamba umekuja tumetibu mgonjwa anaondoka akaendelea uzinzi, akaendelea ulevi, akaendelea ukahaba. Hakuna. Naanza na nyie wazima, mpateni Yesu. Mtu akisha ingia kwenye 18 hana ujanja. Akapiga magoti hapo, siombi mimi. Cheza ya Yesu wangu wewe. Yesu sio nyanya mbovu bwana. Yesu ni wa thamani. Ambia piga magoti niombe. Baba mmoja anaangalia suti, suti bila Yesu ni takataka. Piga magoti Yesu apatikane hapo. Yes. Ndio jamaa limekaa namna ile. Na mimi nikajivuta vuta kidogo. Nikajifanya kama mic zinasumbua sumbua. Najifanya unajua mimi ni fundi mitambo. Kwa hiyo nijifanya kama na kwamba na cheki na hapa kidogo angalau tulie tulie pale. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Baadaye nikasema, haya nifuate sema, nikasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nikawaongoza sala ya toba pale. Amen. Nikasema kuanzia sasa kule mliko bondeni, kwa sababu inaitwa bondeni kule. Kuna kanisa watu wote ndio walipo, nikaambia sawa. Kuanzia sasa kanisani kwenu ni marufuku. Maana mmesali miaka yote hii, matatizo yako pale pale. Kuanzia leo tunabadilisha mita bendi. Kama ilikuwa ni 118 tunaweka 258. Haleluya. Nakwambia hivi, baada ya hapo sasa nikasema maadamu ninyi mmemalizana na Yesu, Yesu mliyemalizana naye tunamwalika hapa. Nikawaambia wanakwaya pale, nikaambia wanakwaya wote tuzunguke hapa, muda wa kazi. Furahisha mama mmoja akajifunga kibwebwe kwa sababu muda wa kazi, hatujaanza maombi tayari ameshaanza kupashwa. Mama mmoja yuko na ile haleluya, haleluya. Nishawafundisha maombi na msingi ule umetoka hapa, msingi umetoka hapa. Nikawapa tangazo siku ya maombi, kama umekula ugali using'ae kanisani. Mama mmoja siku akafanya jeuri, kala ugali na maharage kaja ibadani. Yesu kanikamatia. Hapo kama mashemasi mtoweni wewe haribu hali ya hewa. Muulizeni vizuri muda wa maombi, kwa nini aumwe? Muulizeni vizuri huko. Sisi tunaendelea huko. Bwana Yesu napewe sifa sana. Nikwambie hivi, Yesu anatisha. Haonekani kwa macho yetu ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tunamwona kazi zake, tunaziona nguvu yake, tunaiona mamlaka yake, tunaiona. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, shetani mbele ya jina la Yesu hana ujanja. Tukasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mama huyu afunguliwe. Tena sio kesho kutwa, leo. Yesu tenda muujiza. Watu hao wamepoteza nauli, mtu mmoja ni shilingi 15,000 kwenda na kurudi 30, mara tatu 90,000. Kasema Yesu tenda muujiza. Tukaanza kuomba, kemea, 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 kemea. Wakaanza kusema tumetoka wapi, tumetumwa sina nani, sijui huyu mtu tulifanya vile na vile na vile, tuliingia tumboni mwake, si tukafanya nini? Nikasema kwa jina la Yesu Kristo hakuna nafasi wala sehemu kuanzia sasa, tokeni. Yule mama nakwambia, tukashangaa, ameanza kuzungumza, jamani, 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 jamani. Hajazungumza Shangaa kitu ambacho amekutana nacho. Mapepo yalipiga kelele akatoka, akawekwa huru. Alidondoka mara ya mwisho, kanyosha mikono. Mwanangu mmoja alikuwa na imani ndogo ndogo, nafikiri ni ya inchi 3 ile. Unapoiona? Mwenye imani ya inchi 3 punga mkono namna hii. Yule. Okay, mama pale, asante. Msaidieni awe na inchi za kutosha ili aende mbinguni. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mwana akasema amekufa. Amekufa. Wa inchi 3 amekufa. Mwenzake akamwambia hapana, Yesu katenda muujiza kwake. Alipoinuka pale akapiga magoti, machozi akaanza kumtiririka namna hii. Hiyo machozi mama, miaka 3. Nikaanza kumuuliza baada ya kufunguliwa, mama, ilikuwa kwaje? Akaanza kueleza ameenda kwa waganga wa kila namna, imeshindikana. Unaweza kuwa na mapesa yako, una majumba ya kisasa kama yanayojengwa pale Tunduma, mkono wa kulia wa kushoto kuna majumba na tisha, utafikia yameshuka tu kama mvua. Lakini bila Yesu ni takataka hiyo. Lakini ukiwa na Yesu, hata kama ni 500 kako kanakaa vizuri. Haleluya! Bwana Yesu napewe sifa sana. Baada ya hapo mama akaeleza, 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 utamhurumia. Nikamwambia hivi, Yesu amekuponya bure, kuanzia sasa mpate Yesu na wewe. Ndugu zako usimewaona? Ndio. Nikamwambia wote wamempata Yesu. Eti na mimi nikabidi waulize kupata ushahidi, si ndio? Ambaye ni kweli, kwa kweli ni kweli. Magoti. Tukamwongoza sala ya toba. Tunamaliza tu. Alilia mama. Alilia mama. Akasema baba siamini. Anasema jambo la kwanza nilikuwa siwezi kunyooka namna hii. Anasema kuna kitu kinatembea hapa, kinatembea kinashuka kinashuka, ndio kinanibana mbavu namna hii. Natembea namna hii, naweza kukaa hivi. Leo hii ni mzima, anayesema Yesu ni Bwana.
Amen.
Yako mingi siwezi kumaliza. Yule mama aliporudi nyumbani, alikuwa kijana mmoja alikuwa wa 7, alikuwa Musa. Tatizo lake lilikuwa ni damu, kila mwaka lazima aongezewe damu. Ndani kuleta mapepo ni kukamua damu, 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 damu. Madaktari wanajaribu kuoga mchicha, mchicha umefeli, si tembele limefeli, si hiki kimefeli. Alipoingia Mnazareti ndani, damu irudi mahali pake, yeye kukausha kausha, Yesu kayashughulikia. Kuanzia sasa yuko huru.
Amen.
Na ni miongoni mwa vijana ambao babu alibatiza si mwaka juzi kama si mwaka gani ule. Na ni miongoni mwa vijana. Mpaka sasa nikamwambia hivi, Yesu aliyempata kampeleke bondeni. Ni kijana mdogo na umri huu, pia kama 20, 15, 15, 16. Kamechachamaa bondeni huko. Kanasema Yesu nimemwona. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Maisha yangu niliyokuwa nayo, lakini nampata Yesu, na ninyi mkimpata Yesu mtawekwa huru kama mimi nilivyowekwa huru. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yesu wa kuvaa shingoni unaweza ukamsahau bafuni. Ukaenda kuoga, ukaweka kwenye msumari, ukaoga, ukamaliza, ukatoa maji maji, ukavaa nguo zako. Bahati mbaya ikatokea Yesu umemwacha. Mpate Yesu anayekaa ndani. Haleluya.
Amen.
Akae namna hii. Yesu akikaa ndani yako namna hii, hakuna uchawi utakaoingia hapo ndani. Maana yeye ni moto, yeye ni nguvu ya ajabu.
Amina, amina.
Yesu akae namna hii ndani yako. Yesu akae ndani yako namna hii.
Yes.
Akikaa ndani yako namna hii, wewe uko eneo salama, uko eneo la ushindi, uko eneo la baraka, uko eneo la baraka. Nguvu. Pigie huyu yawe makofi ya shangwe na vigelegele.
Sifa sana. Bwana Yesu napewe sifa sana. Bwana Yesu napewe sifa sana. Hebu muulize jirani yako, Yesu amekaa ndani au amemvaa shingoni? Yesu ni jibu la maisha.
Amen.
Yesu alipoenda kwenye ilicho ya Gerasi, maeneo ambayo yalikuwa ni sugu yameshindikana, Yesu alisawazisha kila kitu.
Amen.
Amani ikapatikana kwa wale wana ndugu na yule kijana aliyeshinda makaburini, amani ikapatikana. Nataka nikwambie ndugu yangu, maisha ya mtu ni siri yake mwenyewe. Kila mmoja anafahamu anapoishi. Wengine mko na majumba mazuri, uko ndani unajua mwenyewe, unafahamu mwenyewe, ni siri yako. Umehangaika huku na kule, hujapata amani, lakini ukipita barabarani watu wanakuita mheshimiwa, boss, afisa, mheshimiwa, majina ya kutosha, lakini ndani iko shida. Nataka nikwambie, hakuna sababu ya kukata tamaa. Yesu ni jibu la maisha. Yesu ni jibu la maisha yako. Ukimkubali afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha yako, atasawazisha kila kitu, kitakaa kwenye mstari. Hakuna haja ya kujinyonga, hakuna haja ya kunywa sumu. Yesu ni jibu.
Amen.
Alikuja kwa ajili ya wanadamu, aliupenda ulimwengu huyu Mungu hata akamtoa mwanawe pekee hapo msalabani kwa ajili ya wanadamu. Njia iko wazi, naomba tusimame.
Hallelujah. Hallelujah.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri jina, heri ni jina. Kama uliye mbali sogea mahali. Wote pamoja.
Niombe Mungu kwa ajili yako. Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Neno la Mungu ni uzima. Ndani yake iko nguvu ya ajabu.
Hallelujah.
Ndani yake iko mamlaka ya ajabu. Nataka nikwambie kufungua moyo wako ukawa tayari kumwalika Yesu Kristo aingie ndani, afanye makao ndani yako. Utawekwa huru na vifungo vya kila namna. Mateso yako yote uliyopitia kuanzia sasa itakuwa mwisho.
Hallelujah.
Angalia yule mtu aliyesumbuka katika nchi wa Gerasi miaka ya kutosha, anaishi makaburini, anajichubua chubua na mawe, ndugu zake wamemkimbia, anaishi kama mnyama. Lakini Yesu alitambua kwamba kwenye kona hii yuko mwanangu anayeteseka, anayepitia changamoto nyingi, leo atakuwekwa huru. Yesu akatenda muujiza kwake. Biblia inasema wale walipotoka mashambani, walipotoka porini kwenda kuangalia yaliyofanyika, wakamkuta kijana ameketi miguuni pa Yesu akimevikwa mavazi yake. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpata Yesu Kristo, liko vazi la utakatifu atakuvalisha kuanzia leo.
Hallelujah.
Atabadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umedharauliwa kiasi gani, haijalishi umeishi maisha namna ipi, haijalishi. Yesu leo. Haleluya. Wewe ambaye unasema niko tayari nimpate Yesu Kristo afanyike Bwana Mwokozi katika maisha yangu, nimechoka na maisha ya dhambi, nyosha mkono wako juu, twende tuombe Mungu kwa ajili yako. Kama upo, ni nafasi yako hii.
Hallelujah.
Siangalie dini.
Hallelujah.
Dini haitampeleka mtu mbinguni. Kitakachompeleka mtu mbinguni maisha matakatifu peke yake.
Hallelujah.
Hiyo ndio tiketi.
Yes, Lord.
Naomba nyosha mkono wako juu.
Hallelujah.
Wewe unahitaji Yesu. Na mwingine upo hapa unahitaji maombi, una magonjwa sugu yamekusumbua miaka ya kutosha.
Hallelujah.
Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu hakuna jambo linamshinda.
Hallelujah.
Lakini unaamini? Swali moja, wanaohitaji maombi, nafasi yako ipo. Naomba uje hapa tuombe Mungu kwa ajili yako.
Hallelujah.
Yesu akuweke huru.
Hallelujah.
Mateso ni ya kwako, maumivu ni ya kwako.
Hallelujah.
Ukimwonea aibu mtu haitakusaidia chochote.
Hallelujah.
Fumba macho yako.
Ndiyo Bwana.
Karibu Baba.
Wakati umefumba macho yako, funika macho yako mahali popote ulipo. Tafakari maneno haya. Tafakari ujumbe. Mungu anakuwazia mema na Mungu analo kusudi na maisha yako. Yako mambo ambayo umeyakatia tamaa na peke yako huwezi bila msaada wa Mungu. Wakati umefunika macho yako, mama, baba, jana pale ulipo, tafakari haya. Liangalie pendo la Mungu kwamba lipo kwa ajili yako, na maneno hayo umeyasikia. Na chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Hicho ndio chanzo cha imani. Wakati umefunika macho yako, nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni mwema sana. Uaminifu wako ni wa ajabu kwetu. Mama huyu umemleta katika viwanja hivi vya mkutano. Baba huyu, binti huyu, kijana huyu, mzee huyu na mtoto huyu. Hawa watu ni watu wako Mungu, ni mali yako e Bwana. Wewe ndiye ambaye umewaleta duniani, na ndiye kwa msaada wako Bwana umewafanya wawepo leo walisikie neno lako hili. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu kwao, wewe ni wa rehema na huruma nyingi. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu, kwa kuwa unampenda, unamwazia mema. Jina lako litukuzwe kwa ajili yake, jina lako liinuliwe kwa ajili ya maisha yake. Asante Mungu muumbaji, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, naomba saa hii Bwana wa majeshi, Roho Mtakatifu ichukue, naam, ukafanye jambo kwa maisha ya mtu huyu, ukafanye kitu kipya.
Fanye jambo jema Bwana kupitia maneno haya ambayo mtumishi wako ameyanena, na siri zako za ufalme zimewekwa wazi machoni petu jioni ya leo. Kwa neema yako kuu Bwana, ninaomba kumbuke mtu huyu, kumbuke mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefunika macho yako, wewe unasema naomba Mungu, natamani Mungu anikumbuke kwenye maisha yangu, Mungu afanye jambo kwenye maisha yangu, Mungu anitokee kwangu na kwa familia yangu. Hebu wakati huu sasa weka mkono wako kifuani pa moyo wako. Mungu ambaye yuko amehubiriwa katika viwanja hivi na kwenda kufanya jambo kwa ajili yako, weka mkono wako kifuani pa moyo wako, weka mara moja mkono wako. Nasema Mungu, natamani nikumbuke yako mambo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni siri yako, ni siri ya maisha yako. Hapo ulipo yapo mambo ambayo yanamhitaji Mungu kwa akili yako peke yako uweze ukavuka. Naam, uko tayari. Namwambia Mungu nikumbuke jioni leo. Asante kwa sababu umeweka mkono wako. Hebu tamka maneno haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Naomba nisaidie Bwana, naomba nisaidie Bwana, naomba nisaidie Bwana. Naja mbele zako, naja machoni pako, naja usoni pako Yesu, mikononi mwako ninajiachilia, unikumbuke, maana wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu. Kwa neema yako naishi leo, kwa neema yako nipo hata saa hii. Bwana nisaidie, niokoe, niponye, nisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu.